Waliohudhuria walionekana kufuatilia kwa karibu mazungumzo kwenye kongamano hilo. Umuhimu wa vijana kujijua na jinsi ya kupambana na msongo wa mawazo miongoni mwao ni baadhi ya masuala yaliyojitokeza kwenye kikao hicho.
Utapata kwamba vijana siku zote they are the central of any vices.
Katika kikao hicho vijana walihamasishwa dhidi ya kujiingiza kwenye masuala yanayoathiri maisha yao, sawia na kukumbushwa umuhimu wa kukaa kwa amani katika jamii.
Most of our youth are not okay. And we wanted to tell them that it's okay not to be okay. Stress is there, life is hard, but it doesn't mean that it's the end of the world. We just wanted people to talk it out, to share the idea, to know that you can always talk to somebody.
Waandalizi wa kikao hicho Youth for Charity wamedai kuendelea kupanga kongamano kuhusu vijana siku za usoni kwa lengo la kuendelea kuwanufaisha vijana kwa mawaidha.
Kuhakikisha kwamba tunaleta vijana wote kwa ukaribu na kujaribu kutatua matatizo ambayo yanatukumba sisi vijana, kwa sababu tunaamini chochote ambacho kinahusiana na vijana kinatuhusu sisi, na chochote ambacho kinafanyika kuhusu vijana tusipohusishwa basi hakituhusu sisi.
Wanapanga kuhusisha afisi za vijana kwenye kaunti ili kufikia vijana wengi zaidi.
Sisi tunataka tuongee na waziri wa vijana wa kaunti, waziri wa vijana wa kitaifa, tuhakikishe kwamba mwaka ujao kufikia mwezi wa 4 kumefanywa youth convention kubwa sana hapa Taita Taveta ya kuleta vijana karibu 5,000 ili tuanze kujipanga sisi kama vijana tu, maisha yetu tutaendeleza vipi na tufaidi hii serikali ya kaunti na pia hii serikali ya kitaifa.
Joel Mburia, K24, Taita Taveta.